Plani hii kitu na Samatta kwa sababu ya sisi ni iconic kutoka Tanzania. Na tunafanya hili kwa sababu ya jamii. Vile vile tunazingatia maadili, na kama unavyojua hakuna kitu kikubwa duniani kama michezo. Michezo imekuwa ni connection kubwa sana baina ya mataifa, baina ya watu, baina ya jinsia. Vile vile michezo ni afya. Michezo inapatanisha maadui, michezo inakutanisha watu kuweza kujuana. Kwa tumeona tufanye hivi ili tuendeleze upendo kati yetu wa Tanzania, na vile vile baada ya kufanya kazi kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais JPM, naona kazi zinaendelea, lakini vile vile wanasemaga kazi na dawa, burudani. Kwa burudani ni kitu cha msingi, ni kwamba tumewaandalia vile vile burudani. Hatukutaka tufanye kama tulivyokuwa tunafanyaga kipindi cha nyuma, maana kipindi cha nyuma tumeshawahi kufanya mambo ya Bongo Flava na Bongo Movie. Tulikuwa tuna wachezaji ni sisi wenyewe wahusika wa Bongo Flava na nini, lakini kwa sababu nina passion ya mpira, imekuwa ni vizuri mimi kuonyesha hisia zangu na jinsi gani naweza pia nikajihusisha na mambo ya mpira, nikajihusisha na kitu ambacho nakipenda, kutoa mziki, kuwaonyesha kwa jamii na kujitolea katika hii project ya Nifuate. Ni haya nazungumza hivi kwa sababu ya ili uweze kumfikia mwananchi, ili uweze ku encourage wanafunzi, watu wa karibu, watu binafsi kuhusu elimu na nini, ni lazima tufanye vitu kama hivi. Michezo ni furaha, michezo ni afya. Kwa ili waweze kuwepo na kuenjoy tu, I mean kuangalia ile charity ambayo inafanyika, lakini tumeona ni bora vile vile wa enjoy. Wana enjoy vipi? Kuenjoy tumeona tufanye a professional game. Hii ni professional game, sio game tu ya kimchezo mchezo. Tumeamua kuingiza wachezaji ambao wana viwango vya hali ya juu. Tukutaka kuchukua tu wachezaji wa mtaani mtaani ama tumchukue mtu fulani maarufu ama nini na nini. Tungeweza kwa sababu tuna viongozi wetu vile vile kina Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Zitto Kabwe vile vile. Hao wote ni wana michezo, wangeweza kuparticipate, lakini tunaona ni vizuri tuchukue hii issue ni professional way, watu wakaweza kupata burudani ambayo wanaimisi kwa kipindi hichi cha mapumziko. Kwa hiyo ni fursa ambayo tumeiona na tukaona tulielekeze hili swala katika elimu. Ni ufunguo wa maisha. Sisi sote hapa tumepata elimu, that's why ni waandishi wa habari mnaweza kuwa mnaendesha maisha yenu kupitia elimu. Kwa ikiwa kama sisi ni iconic wa Tanzania, tumeona hili na kwamba kina Alikiba na Mbwana Samatta mbona wanashupalia swala la elimu? Tayari msaada mkubwa sana, sababu sisi wanatuangalia, umeelewa? La pili, kulifanya hili jambo. Kulifanya hili jambo ni katika hali ya kutaka mambo tunayoyataka katika mashuleni yawe. Ukiachilia tu michezo wanafunzi obvious wanacheza, hata kama wakikatazwa kucheza wanacheza tu. Lakini vile vile kuna mziki. Umeelewa? Mziki mimi binafsi nilikuwa nikifundisha shule, lakini naweza kusema kwa bahati mbaya haikuwa serious swala somo letu la mziki. Tulikuwa tunafundishwa tu kwamba zile notes na nini na nini, lakini ningefurahi zaidi, ningeomba sana serikali ifundishe kwa sababu mziki una herufi zake. Kama unavyoona Kiswahili kina herufi zake, mziki pia una herufi zake. Ifundishe watoto mashuleni mziki, waite kabisa walimu wa professional ambao wanaweza kuwafanya watoto wakazielewa zile herufi, kwa sababu kuna vipaji viko mashuleni, kuna watu wanaimbishwa kwaya, mamojera, Umeelewa? Sio tu kuja kuwa wasanii wa Bongo Fleva au kuja kufanya nini, hapana. Mziki utajigawa baadaye mtu atakapoonekana kwamba ana kipaji gani cha kwake. Nataka kumzungumzia na Samatta, lakini nafahamika kwa obvious kwamba watoto shuleni huwa wanacheza mpira. Hata kama watakatazwa, utakuta watoto wanapiga hata makopo. Umeelewa? Mashuleni. Ila kwa sasa hivi sija ni kwa sababu tayari nimeshaachana na mambo ya shuleni muda mrefu, lakini ningependa kutilia mkazo katika hili kwamba elimu ipo. Wapewe elimu ya muziki. Elimu zingine vile vile wata concentrate, lakini vile vile ndio maana kuna masomo tofauti tofauti. Watoto wanafundishwa science, watoto wanafundishwa hesabu, lakini vile vile muziki vile vile ni kazi kama kazi zingine. Umeelewa? Watoto huwa wanafundishwa science ili waje kuwa madokta. Umeelewa? Lakini vile vile unafundisha muziki vile vile ni kazi kama kazi zingine. Watoto wanafundishwa mahesabu, wanafundishwa biashara ili waje kuwa wafanya biashara. Umeelewa? Lakini kwa sababu vile vile muziki ni kazi kama kazi zingine. Hata mpira pia ni kipaji unacho, lakini vile vile kuna jinsi mpira siku hizi unakwenda kwa mahesabu, kuna jinsi watu wanafundisha na wanacheza kwa mahesabu. Kwa hiyo tukianzia mashuleni, Tanzania ya kesho itakuwa kubwa sana, itakuwa haina wasiwasi. Ni kwa sababu tumewashirikisha tayari wananchi na Watanzania kwa ujumla. Sisi kama tumeliona kwa macho yetu manne, Samatta mawili, Alikiba mawili. Watanzania wana macho mangapi? Umeelewa? Watanzania wanakuwa na macho mengi sana. Kwa hivyo wakija kwa wingi itawezesha sisi kuweza kuhudumia jamii, kutembelea mashuleni. Na hii swala nimesema si la hapa hapa tu, swala ni la mwendelezo mpaka Mwenyezi Mungu atakapochukua uhai wetu. Lakini vile vile atakapochukua uhai wetu kuna wengine vile vile watapata fursa hiyo ya kuendeleza hili swala, kwa sababu elimu haina mwisho. Umeelewa? Kwa uwepo wa Tanzania na kuja kwa wingi utawezesha sisi kufanikisha hili jambo la kupeleka elimu mashuleni. I mean, kupeleka mchango mashuleni. Chakula tunachopata toka utotoni. Umeelewa? Kwa unaposema nimelea kwamba imetukuza na tumeendelea kuitumia kwa vizazi hivi ambavyo vimeikuta Asas. Labda nimwachie mkurugenzi hapa mwingine, I mean muhusika kabisa wa Asas, aizungumzie Asas, ni vitu gani ambavyo wameweza kutuprovidea.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra.